E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together 9? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mke wa Mwijaku Alishazim. Mke wa Mwijaku bwana ameweza kuonesha kwamba bwana pia BABALEVO kutoa video chafu za Mwijaku akiwa na jimama, hiyo kwake haimfanyi avunje ndoa yake na Mwijaku, kisa Mwijaku kachepuka. Kwa hiyo Alishazim bado anazidi kuonesha kwamba bwana yeye anampenda kweli kweli, anampenda kweli kweli, anampenda kweli kweli mwanaume wake, na hakuna kitu kitawatenganisha hata kama Mwijaku akichepuka vipi. Unaona bwana. So ya, nimetoka kuletea asubuhi video ambazo Mwijaku ameweza kuziposti akiwa na huyo mwanamke wake, na akawa tu ameandika kwamba CPA holder, mwanamke mwenye elimu yake mjini, mwanamke tajiri, mwanamke anayejielewa. Unaona bwana, amemsifia kweli kweli na nini. So ya, watu wakasema kwamba Mwijaku anapendwa sana na mwanamke wake, hata kama akifanya kosa mwanamke wake ni mwepesi kuelewa na kuona kwamba labda mwanaume alipitiwa, maisha yanaendelea mbele. Sasa mwanamke bwana naye ameamua pia kutia neno kupitia akaunti yake ya Instagram kuonesha kwamba bwana yeye na Mwijaku ni kufa na kuzikana. Licha ya maneno mbalimbali ya watu ambayo wanayatoa, licha ya watu kuongea vitu tofauti tofauti, lakini yeye mwanamke ameonesha nia ya dhati kabisa kwamba yeye na mwanaume wake, yeye na mwanaume wake ni kufa na kuzikana. Alishazim amekuja na kuposti picha ya Mwijaku alipokuwa Ufaransa kule na katika ubalozi wa Tanzania Ufaransa, na kwa watu wameandika kwamba hashtag focus, hashtag focus, hashtag focus mara tatu, kwamba bwana, licha ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe mzee baba, just focus. Angalia focus katika maisha yako, kutimiza malengo ya maisha yako, watu wasikuyumbishe. Yakaja akasema kwamba ila unaumia ndani kwa ndani, akacheka. Yakaja akasema wewe ndo unaumia na maisha ya watu, yani unaumia hukutegemea iwe ilivyokuwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo angeachana naye maumivu yangeisha, hebu acheni bwana wivu na maisha ya watu. Yakaja akasema kwamba chukua maua yako mamaangu siku moja, kwamba chukua maua yako mamaangu, chukua maua yako mamaangu aliniambia siku moja hivi, unajua kwa nini mwanamke wakati wa kujifungua huwa anakuwa bila nguo na wala hawezi kujali hilo hata kama yuko mbele za watu? Ni kwa sababu kakubali kudhalilika, kukubali kubeba aibu ya mwingine, kwamba kwa sababu kakubali kudhalilika, kakubali kubeba aibu ya mwingine. Anasema huyo ndo mwanamke. Huyo akaja akasema wewe acha tu. Anasema mwanaume anayemheshimu mke wake ni zaidi ya chochote. Achana na hawa walevi ambao akiwa na demu ukimtafuta anakuzimia simu. Anasema kwamba ukute jamaa anamjali mkewe hata kama akiwa kwenye mchepuko. Yakaja akasema kwamba unajitambua sana, yani ningelikuwa na uwezo wa kukuona ningekupatia zawadi dadangu, wewe huteteleki. Kwa sababu kwamba hana wasiwasi kwa sababu anajua pia yeye ana mtu wake mwingine. Huyo akaja akasema wivu huyo. Anasema wivu huyo, au kwa vile na wewe ni mwanaume wako. Jamani, si maana gani? Kwa sababu kwamba mume hagombezwi hadharani. Anasema kwamba mna nyumba tofauti zenu malizeni chumbani. Haya ndo mafunzo bora mwanamke au mwanaume, hata kama ameumia si vizuri kila mtu akajua. Kwa sababu kwamba usikute wewe mwenyewe unamwambia usikute wewe mwenyewe una mwamba ambaye jamaa eti jamaa ashakufuma. Anasema kwamba ila akavunga tu, ndo maana na wewe unajikausha. Anasema kwamba ili kulevel scoreboard. Mwingine pia akaja akasema Mwijaku huyu mwanamke akikuacha taarifa zitakukuta ukiwa Muhimbili. Yakaja akasema kwamba una akili sana we binti, nimekupenda bure, shetani ameshindwa. Kwa sababu kwamba sisi tuna akili sana, wewe ndo mke kweli, wewe ndio unajua thamani ya mke, hakika wewe ni mfano bora.
Yakaja akasema kwamba hongera sana my dear, Allah akulinde ndoa yako, akulindie ndoa yako, wewe ni shujaa kwenye hii dunia, umefundwa ukafundika. Anasema ndivyo hivyo hivyo mwanamke alivyoumbwa. Anasema kwamba ndivyo hivyo mwanamke aloumbwa kike anatakiwa kila mwanaume anatamani kuwa na mwanamke kama wewe. Hata mimi namwomba Allah nipe moyo wa kwako wa uvumilivu na subira. Anasema kwamba kusimama na mumeo kwa kila linalotokea, liwe zuri au baya, bila kuangalia linaumia kiasi gani. Mashallah, Tabarak Rahiman anasema ni wachache sana wenye mioyo kama wako. Huyu akaja akasema kwamba mwanamke ambaye kila mwanaume kamili anaota awe naye ni mtu kama huyo. Akaja akasema we Mungu, ni mimi nataka nije kuwa na mwanamke bora kama huyu da. Anasema nikitaka kushangaa kwamba nilitaka kushangaa utamkasirikia mumeo kisa huyo kiroporopo nyambafu zake. Mungu akamwaibisha. Huyu akaja akasema kwamba ndoa ina siri sana, ina siri kali mno, ukijua hata haitakusumbua. Dada kashapatia mwanamke kama wanawake kama hawa ni wachache sana ise, nikipata kama huyu nitashukuru sana. Yakaja akasema kwamba nakubali sana hapo, umemkomesha mapua, ni mjinga sana yule. Yakaja akasema kwamba mwambie basi akiwa katika picha ya bendera awe anakaa kwa ustaarabu, mbwembwe anafanyia pembeni. Ona sasa amekaa kama anataka kupigana karate. Anasema kwamba kwenye bendera za nchi mbili. Yakaja akasema kwamba mwanaume anapoteleza basi mke ndio mwenye jukumu la kumkosoa na kumrekebisha kwa kumfutia aibu. So mama, nimekuja kugundua na akili sana ya hali ya juu. Nilikuwa nachukia kama nilikuwa na kuchukulia kama watoto wa mjini walivyo, lakini kumbe wewe una akili kubwa sana. Anasema kwamba sasa hivi aisee ndo nimekuelewa vizuri na kuamkia shikamoo.